Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Kamanda wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Songwe, Eddings Mwakambonja, amewataka watumishi wa serikali mkoani humo wanaohusika na manunuzi kufuata kanuni na taratibu za usimamizi wa matumizi ya fedha za miradi zinazotolewa katika maeneo husika. Mapema hii leo, Kamanda Mwakambonja amefanya mazungumzo na waandishi wa habari ikiwa ni pamoja na kuwasilisha ripoti ya utendaji kazi wa TAKUKURU katika kipindi cha miezi mitatu.
Miradi hii ya force account inahitaji ushiriki wa wananchi wenyewe. Kwa kabla ya mradi haujapelekwa pale, wanatakiwa mwananchi mwenyewe ashirikishwe kwenye uanzishwaji wa ule mradi. Na hilo jambo mara nyingi nimekuwa nikilisema. Tukipeleka, kabla hatujapeleka mradi pale, na ndio maana tunahakikisha kwamba wananchi wenyewe ndio wanaibua hiyo miradi. Mwananchi akiibua huo mradi ataupenda tu. Kwa ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya ya kuhakikisha kwamba mwananchi anaelimishwa kwanza kwamba hapa tutaleta huu mradi, mnauonaje? Wao wenyewe wasema tuletee. Sasa ukileta utekelezaji wake kwa njia ya force account bila kumtumia mkandarasi, inakuwa ni rahisi sasa mwananchi, tunaunda zile kamati, ujenzi, manunuzi, mapokezi, wananchi wenyewe wanashiriki kwenye majukumu yao. Sasa inarahisisha. Kwa changamoto nyingi ambayo tunapata sana kwenye ucheleweshaji kwenye masuala ya manunuzi ya vifaa vya ujenzi. Tuna changamoto kubwa hapa. Na ndio eneo ambalo nitumie nafasi hii kuambia wataalamu wa manunuzi serikalini wawe makini sana kwenye maeneo haya, kwa sababu mara nyingi kunakuwa na ugomvi kati ya kamati hizi ambazo zinasimamia zile kupitia force account na hawa wataalamu ambao wanawasaidia kuwanunulia vifaa vya ujenzi. Kwa tumeona kuna mianya ya rushwa hapa kwenye eneo hili ambalo tutalisimamia kwa ukaribu sana. Kwa hiyo nitoe rai kwa wataalamu wa manunuzi serikalini, kwanza wasiwachoshe hawa wananchi. Wananchi wanaweza kaenda kwamba tunataka vifaa, ukienda ukagua mradi, mwananchi anasema tuliandika muhtasari wetu tulipeleka huko, lakini mpaka saizi hatujapata, wakati fedha zipo. Na fedha ya mradi ikiletwa katika utekelezaji wa mradi isipotumika kwa wakati, pia ni kosa la kikanuni. Fedha hiyo lazima itumike kwa wakati. Sasa mwananchi anapeleka muhtasari wake ameomba vifaa, alafu wataalamu wetu wanatukwamisha katika mazingira mengine na kumkatisha tamaa huyu mwananchi ambaye ndio anasimamia ule mradi. Kwa hii ndio changamoto ambayo sisi tumeibaini kwenye miradi ya force account, na hatutachoka, tutaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba wataalamu hawa wanafanya kazi kwa mujibu wa maadili yao. Ufuatiliaji na ukaguzi wa miradi hii unatakiwa ushirikishe jamii nzima, mkiwepo nyewe waandishi wa habari. Kila mwananchi kwa hatua yake atusaidie kuhakikisha kwamba anasimamia hii miradi, hizi fedha za umma, ili ziweze kufanya kazi iliyokusudiwa katika level yote ya utawala. Sasa hivi wimbo wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba fedha anazozileta kwenye halmashauri katika mkoa wa Songwe na halmashauri zingine kwenye mikoa mingine zinasimamiwa ipasavyo. Tunazuia rushwa kwa pamoja, tunahakikisha kwamba kuna thamani ya fedha kwenye mradi ule, hakuna ubadhirifu wowote ambao mtumishi wa umma au mtu yoyote ataufanya kupitia fedha za miradi ile. Hayo ndio maagizo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wote tunashirikiana. Hii miradi sio ya TAKUKURU peke yake, ni ya wote. Ila wengine tumepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba in case mradi umetokea kuna ubadhirifu, basi tu tufanye uchunguzi. Kwa hiyo nyinyi kama wataalamu, kama mna investigate kama TAKUKURU mnavyo investigate kwamba hapa kuna mradi huu, kiasi cha fedha kilicholetwa hiki kimetumikaje, mna interview watu pale, ili mkiandika taarifa yenu inakuwa imeshiba. Kwa hiyo ni watu wa muhimu sana nyinyi kutusaidia katika miradi hii.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.